Kumi. Kwa kuwa wamekwisha pata somo la fungu la kumi, na ndio maana wanasimama katika nafasi hiyo. Baba, ukawabarikie, ukawainue. Mwaka 2023 asiwepo mtu wa aina yote atakayepita tena kwenye ukame wa fedha. Sema amen. Amen. Utasema tu amen. Na kutamkia Bwana akakuinue juu tu, sema amen mpaka nyuma. Amen. Na kutamkia Bwana akakuweke katika nafasi nzuri. Amen. Sadaka yako ikawa ukumbusho mbele za Bwana. Amen. Sadaka yako ikakuletea wageni mbalimbali. Amen. Sadaka yako ikafungue milango ya chini na milango ya juu. Amen. Sadaka yako ikakate mapingo ya chuma. Amen. Neema ya Mungu ikatembee juu yako. Amen. Neema ya Mungu ikaseme na wewe. Amen. Maana utaitwa mbarikiwa mbele za Bwana. Amen. Utabarikiwa kama Ibrahim, Isaka na Yakobo. Amen. Utainuliwa juu tu. Amen. Utakula chakula sehemu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Suleiman katika Biblia.
Amen.
Sema nitakula na kushiba.
Nitakula na kushiba.
Sema sadaka, sikia sauti ya Bwana.
Sadaka, sikia sauti ya Bwana.
Ya kwamba nakusihi.
Ya kwamba
milango mikubwa ikapate kufunguka katika jina la Yesu.
milango mikubwa
Sema shwariko. Sema imekuwa kwangu.
Imekuwa kwangu.
Sema amen.
Amen.
Asante. Naweza kuweka. Wachukue tu wakati wanaweka tu. Itakuwa kumbukumbu. Itakuwa kumbukumbu nzuri. Ndio, kumbukumbu safi kabisa. Ndio, kumbukumbu safi. Safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.